Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap.
Baada ya kusambaa video mtandaoni ikimuonyesha mtoto wa darasa la tatu akisimulia namna alivyofanyiwa ukatili na mwalimu wake, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema hatua zimechukuliwa dhidi ya mtuhumiwa. Dr. Gwajima ametoa majibu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter akiandika, shtaka la mtuhumiwa lipo polisi RB namba ARS/RB 3429 2023. Wako watoa huduma ambao wamevaa vazi la kondoo, kumbe ni wanyama wakali dhidi ya watoto. Wazazi semeni na watoto, msisubiri tukio liwakute. Sema naye sasa hivi hapo ulipo mwanangu, marufuku mtu kuleta agenda za kugusa mwili wako wala kupita pembeni na kueleza lolote kukuambia. Usiseme wala asikutishe ukanyamaza, piga kelele, toa taarifa, ameandika Gwajima. Hata hivyo, katika maelezo yake amependekeza mbinu mpya kwa jamii, watoto kuwa na filimbi wakiona dalili za hatari ya mtu kutaka kushika mwili wake wapulize, kama mkakati mmoja wapo wa kukabiliana na vitendo hivyo. Kwa uchache katika vitendo hivyo, mtoto huyo ameeleza kuwa ameshawahi kulawitiwa kwa zaidi ya mara tatu na mwalimu huyo. Katika video hiyo inayosambaa mtandaoni, mama mtoto huyo ameonekana akisimulia maswahibu yaliyompata mwanaye huyo, akiomba serikali ichukue hatua kwa muhusika.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap.